الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين والمستمعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa twazirudisha shukrani sote tulioko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyetujalia tukaweza kukutana tena katika msikiti wetu huu wa Mazrui kwenye barnamiji yetu ya mihadharat na durus za ilmu nafi', ilmu yenye manufaa ambazo huwa twazifanya katika mida mbalimbali. Na hii ni neema kubwa atakatomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tuko hapa, lakini hapana shaka ya kwamba kuna ndugu zetu katika sehemu tofauti tofauti, na wao watamani wapate neema kama hii, watamani na wao wapate fursa wawe na mikao kama hii, lakini kwa sababu zisizoepukika ikawa haiwezekani. Na wengine watamani wahudhurie katika majalis kama haya, majalis ya ilmu, majalis ya kukumbushana, majalis ya kuambiana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini fursa hawakupata wala hawakujaliwa. Na kuna wengine wako mbali, lakini leo wakati huu wa sasa wako na sisi katika barnamiji yetu ya muhadhara hii. Kuna ndugu zetu akhawat na ikhwa ambao wako na sisi katika programu yetu ya Paltalk katika darasa za magharibi, wao pamoja na kwamba wako nchi za Uingereza na wengineo, lakini magharibi wanakuwa na sisi katika darasa. Na hivi sasa tuko hapa katika msikiti wa Mazrui, na wao tayari washaingia katika Paltalk na wajitayarisha kusikiliza mihadhara kama hii. Ndugu zangu Waislamu, ilmu ni kitu ambacho ni muhimu na ni wajibu, na ndio kaoni ya kwamba jambo la kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad, au wahi aloteremshiwa mtume ilikuwa ni iqra, soma.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapambanua na kuweka wazi ya kwamba alosoma na asosoma ni watu wawili ambao tofauti, hawawezi kuwa sawa. Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wanaojua na wale ambao wasojua? La, hawako sawa. Taban, anayejua huwa yuwamjua zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye anayestahiki kwamba yeye awe ndiye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Na ndiyo Allah akasema ndani ya Qur'an, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika miongoni mwa wanaomcha Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale ahlul ilmi. Na fakhri kama ile hawakuipata kwengine isipokuwa wameipata fakhri na sharaf kama ile wakati wao walipopoteza muda wao wa maisha, wakapoteza wakati wao kwa ajili ya kukaa na kuisoma ilmu. Na ilmu ndio ikawa ni jambo ambalo muhimu kwa nani? Kwa Muislamu. Kwa hivyo ikhwani fillah, majalis kama haya ni majalis ya kwamba watu kuhimizana wahudhurie, wasiyakose, kwa sababu ni majalis ambayo yana kheri. Yule anayekaa akawa ni mwenye kusoma ilmu anafinikwa na rehma za Allah, yuko katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule anayekaa akawaongoza watu na kuwasomesha katika ilmu anaombewa maghfira na kutakiwa msamaha na mpaka samaki ambaye aliyoko baharini. Hii ni sharafu kubwa ndugu zangu. Kwa hivyo mihadhara yetu ambao unwani yake siku zote ni moja, ni al-ilmu nafi', ni ilmu ambayo yenye manufaa. Allah akasema ndani ya Qur'an, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye aliyemtumiliza mtume wake Muhammad bilhuda, kwa uongofu. Uongofu uliokusudiwa hapa au kwa tafsiri ya salafu salih, wema uliopita, uongofu hapa ni al-ilmu nafi', ilmu ambayo yenye manufaa, wa dini alhaq, na dini ya haq, dini ambayo ilikusudiwa hapa kwa tafsiri ambayo walofasiri na kuifahamu wema wetu waliopita ambao ni as-salaf, ni al-amalu salih, ni amali ambayo ni njema. Kwa hivyo ilmu nafi', ilmu ambayo yenye manufaa siku zote ndiyo inayomuongoza na ndiyo itakayokumuongoza Muislamu kufanya ile amalun salih. Na amalun salih huwezi kuifanya ikawa ni amalun salih ikiwa amal kama ile haitakuwa asli yake yatoka katika ilmu nafi'. Kwa sababu kusema maneno kama haya, mtu ambaye hataisoma au ilmu yake haitakuwa ni ilmu ambayo yenye manufaa, itampoteza katika bid'a, itampoteza katika dhalal, itampeleka na kumtokomeza katika shimo ambalo ni baya, kwa sababu asli ya ilmu yake si ilmu nafi'. Na ilmu nafi' ni ile ilmu ambayo inayotoka ndani ya alkitab was sunna ala fahmi salaf. Ilmu nafi' ni ile ilmu ambayo inayotoka ndani ya kitabu cha Qur'ani asli yake au sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kwa ufahamu wa watu wema waliopita ambao ni as-salafu salih. Hii ndiyo ilmu nafi', na ilmu hii ambayo inaongozwa na ilmu tauhid na ilmu sunna ndio itakayotupeleka katika pale ambapo Allah anapopataka, na ndipo manake itakapotupeleka ilmu kama hii an-nafi' sampuli hii katika amali zetu kuwa ni ahsanu amala, kuwa ni ahsanu amala, amali nzuri. Si amali yoyote ambayo inayofanywa ikaonekana yafanywa mtu akaifanya kwa khushu' inaitwa ahsanu amala. Allah aliposema katika suratul Mulk, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladhi khalaqa al-mauta, Allah subhanahu wa ta'ala Ambaye ndio aliumba mauti, wal hayata, na akaumba uhai. Lengo lake nini? Liyabluwakum, ili kuwatia nyinyi wanadamu katika mitihani na maondo, ili wapate kuangaliwa ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi ambaye atakayefanya amali nzuri. Maneno haya wanafunzi wa wema waliopita walimuuliza mwalimu wao Al-Fudail ibn Iyadh Abu Ali, akamwambia ya Aba Ali, ewe Abu Ali, ahsanu amala ni ipi? Akawaambia kwa mukhtasar ya kwamba ahsanu amala ma kana khalisan lillah, amali bora ni ile ambayo ma kana khalisan lillah, ni ile inayofanywa kwa ajili ya Allah, wa ma kana muwafiqan lisunna, na ni ile ambayo inawafikiana na sunna. Kwa hivyo hii ndio ahsanu amala, na hii ndio amali ambayo ni nini? Ndiyo nzuri, ni ile ambayo itakuwa yafanywa kwa ikhlas na yenda sawa kama Mtume alivyotufundisha. Sasa suala ni kwamba je, hii ahsanu amala utaipata wapi mimi na wewe ili tuwe na ahsanu amala? Utaipata katika ilmu nafi'. Utaipata katika nini? Alilmu nafi', ilmu ambayo yenye manufaa. Ilmu ambayo yenye manufaa ni ipi? Ni alkitabu wa sunna. Kwa hivyo ndugu zangu, tukaeni katika majalis ambayo watu wanafundishwa qala Allah, watu wanafundishwa qala Rasul, watu wanafundishwa na kuongozwa katika njia ambayo ya sawa. Twawakaribisha katika mihadhara yetu hii, ikiwa ni semina yetu ya 8 tokea tuanze insha Allah, na pamoja ya kwamba twapenda kuwataka radhi ya kwamba semina hii ilikuja kwa sababu zisizoepukika, maandalizi yamekuwa ni haraka haraka, lakini insha Allah tutaraji baada ya mwezi mmoja unusu kutoka siku ya leo, kabla ya Ramadhani insha Allah tutakuwa na semina nyingine kama hii, hasa kuhusu majalis ya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na vile vile tunapenda kutoa yani manake udhuru kwa kina mama ya kwamba kidogo kulitokea matatizo kwa upande wa TV ya kwamba hamuoni, lakini insha Allah tuwaomba mustahimili, musikize, amma qarib Allah akitujalia mutaweza kuona mihadhara yetu kama kawaida. Tuwaomba mustahimili, yani ya kwamba msije mkavundika nguvu, na mukae musikilize, na insha Allah tutafanya hali yoyote tunavyo kadri ya Allah atakavyotujalia, ili tufanye nini tu, yani ya kwamba tupate kutengeneza na muone. Sasa nitamkaribisha muqaddimu albarnamij ndugu yetu al-Ustadh Abu Luqman aje atupe mwongozo wa mihadhara hii. Samahani kwa kuchelewa, lakini qaddara Allah wa ma shaa faal. Alafu insha Allah muhadhara utaanza kama kutokamana na barnamij mnavyoiona. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.